Wakazunguke katika mkoa wa Arusha na mji wa Arusha na kuwaleta watu katika hii madhabahu, kuwaleta watu katika hii madhabahu ili wakuone wewe, ili wakuone wewe kupitia mtume wako Mtume Channel.
Wakazunguke katika mkoa wa Arusha kuwaleta watu katika madhabahu ili wakuone wewe, ili wakuone wewe kupitia mtume wako Channel.
Baba Mtakatifu, kila mmoja atakayeingia mahali hapa akapate kufunguliwa, aanze kufunguliwa atakapogusa tu, atakapogusa tu, atakapokanyaga tu viwanja vya madhabahu ya maisha ya Yesu, viwanja vya madhabahu ya maisha ya Yesu, viwanja vya madhabahu ya maisha ya Yesu.
Baba Mtakatifu, yote atakayeingia mahali hapa akuwe amefunguliwa, aanze kufunguliwa atakapogusa, atakapokanyaga waanze kwenye madhabahu, waanze kwenye madhabahu,
Wachawi wote hawana mamlaka ya kumgusa mtu yeyote mahali hapa. Kila mchawi atakayetaka kunigusa atateketea, atateketea kwa moto, atateketea kwa moto, atateketea kwa moto madhabahu ya maisha ya Yesu, atateketea kwa moto madhabahu ya maisha ya Yesu.
Kila mchawi atateketea, atateketea kwa moto, atateketea atateketea kwa moto, atateketea kwa moto.
Wachawi wote watakufa, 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 kwa maana imeandikwa, usimwache mchawi kuishi.
Wachawi wote wanakufa, wanakufa, watakufa, maana imeandikwa, hakuna
Na katika madhabahu hii ya moto wachawi watakufa.
madhabahu hii
Kila mchawi atakayegusa biashara yangu, kila mchawi atakayegusa nyumba yangu, kila mchawi atakayegusa ndoa yangu, kila mchawi atakayegusa watoto wangu, kila mchawi atakayegusa mke wangu, kila mchawi atakayegusa mke wangu, kila mchawi atakayegusa mume wangu atateketea, atakufa, atakufa kwa sababu ya moto madhabahu ya maisha ya Yesu, kwa sababu ya moto madhabahu ya maisha ya Yesu, kwa sababu ya moto madhabahu ya maisha ya Yesu.
watakufa. Kila atakayegusa, kila mchawi atakayegusa, kila mchawi atakayegusa, kila mchawi atakayegusa watoto wangu, kila mchawi atakayegusa, kila mchawi atakayegusa ndoa, kila mchawi atakayegusa atateketea, atakufa, atakufa sababu ya moto wa madhabahu ya Yesu, sababu ya moto wa madhabahu ya Yesu, sababu ya moto wa madhabahu.
Wachawi wote watateketea, mapepo yote yatateketea, na watu wote watakuwa huru wakikushangilia wewe Mungu, wakikushangilia wewe Mungu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu unayeishi katika madhabahu ya maisha ya Yesu, chini ya mtumishi wako Nabii Channel, chini ya mtumishi wako Nabii Channel, chini ya mtumishi wako Nabii Channel.
Wachawi wote watateketea, mapepo na watu wote watakuwa huru. Kushangilie sababu wewe ni chini ya mtumishi wako nabii, chini ya mtumishi wako nabii, chini ya mtumishi wako.
Pigia Yesu makofi, glory. Amen. Shangilia tena Yesu, glory.
Asante sana, asante sana. Inua mikono juu, sema: Yesu, naomba nialike watu 10 ambao sitaongea nao, nawaalika kiroho, nakamata akili zao, nakamata vinywa vyao, nakamata mamlaka yao, nawaalika waje kanisani, nawaalika ofisi zote mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani, tunawaalika waje wapone.
Yes.
Kila kampuni naialika, mtu mmoja mmoja namwalika. Sema, naalika waganga, naalika wachawi, waje wote wapone. Na wakamata katika ulimwengu wa roho, nakamata nguvu zao. Yesu, nimemaliza, nasema amen. Kuna mtu imefanya kazi, nasema imefanya kazi. Msumari, msumari haraka, simama. Kama umebeba msumari, simama. Ndugu, ndugu, huyu ndugu, huyu mwingine, ndio huyu, ndio. Umefutwa kazi, umefutwa kazi, kazi iko wapi? Sikiliza, mara kwa mara unajikuta kwamba hutaki hiyo kazi, hauitaki kabisa, hauipendi. Yaani hiyo kazi hauipendi. Sema ukweli.
Ndio.
Ni kwamba yani amejifuta hiyo kazi anafanya, lakini haipendi. Roho Mtakatifu ananiambia kwamba kuanzia sasa nitagusa hiyo kazi ianze kukulipa. Hiyo bodaboda inakuingiza kwenye matatizo mara kwa mara.
Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Inakuingiza kuanzia sasa, hautaingia kwenye matatizo tena.
Amina.
Kuna wakati uliwaza kuacha kabisa.
Ndio.
Hiyo ni njia unaiendea uende kwenye muujiza wako. Mwaka huu ni mwisho wa kuendesha bodaboda.
Amina.
Utakwenda kwenye maono, kwenye maono yako. Kuna kesi kwa nyumbani. Kuna kesi kwa nyumbani. Baba yako yuko hai?
Hapana.
Nani ana kesi nyumbani? Kesi malumbano.
Nilikuwa ni mdogo wangu.
Kesi.
Mdogo wangu.
Amekataa kukusikiliza.
Prophesy. Go deeper, go deeper, go deeper.
Anakataa kukusikiliza.
Kweli.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Prophesy, man of God, man of God, prophesy.
Anakataa kukusikiliza, anakudharau. Sikiliza, utakapotoka hapa atatetemeka. Ile kofia imekuja kwako. Ile kofia imekuja kwako ya kupatanisha familia.
Yes, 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 yes.
Ule ugomvi utaisha na mtagawana vitu vizuri. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Be free. Kila nguvu ife. Kila nguvu ife.
Amen.
Kila nguvu ife. Ife.
Yes.
Ife. The name of Jesus.
Yes.
Be free.
Amen. Amen.
Kuna kitu unalazimisha. Simama. Kuna kitu unalazimisha imekuwa tabu sana. Kuna kitu unalazimisha iwe ndani ya nyumba yako. Calm down. Kuna kitu unalazimisha sana na inamtoa mwenzako kwenye reli. Unanielewa vizuri? Ni kweli?
Prophesy. Go deeper.
Calm down kwa sababu unavuruga. Hivyo vitu mtavipata mbele. Mnakubaliana kwamba tutapata, alafu wewe unalipuka. Unalipuka. Ni kweli sio kweli? Unalipuka. Hiyo kazi yenyewe iko wapi? Hamna kitu. Wewe mwanaume wenzako sijui nini wewe.
Prophesy, man of God.
Wewe hapo.
Prophesy. Go deeper.
Si tutapata lini? Iko wapi? Mbona hamna? Subiri. Kwa mamlaka niliyopewa napeleka utulivu. The name of Jesus. Napeleka amani ndani ya nyumba yako. Hicho ndio kinachotoa amani ndani ya nyumba yako. Kiondoke. Kiondoke.
Amen.
Kiondoke. Kiondoke. Kijana aliyekaa pale, kuna kitu kinakusumbua usiku sana, kinakung'ata mwili mzima. Wewe, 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 ndio wewe. Kuna kitu kama, weka mikono juu, network, weka mikono juu kabisa, juu, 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 ndio. Kuna kitu kinakung'ata na wakati mwingine kinakukaba. Unatafuta kitu gani kinaning'ata mwili, kinaning'ata ng'ata? Ha?
Ndio, ndoto.
Eh?
Zinakuwa kama ndoto.
Eh?
Zinakuwa kama ndoto za kunyongwa.
Unaweza
Kama ndoto za kunyongwa. Za kukabwa.
za kukabwa. Wakati mwingine unatafuta vitu vinavyotembea kwenye mwili wako.
Prophesy.
Yesu anakuponya.
Amen. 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 Amen.
Kuna mtu wa nyumbani kwenu unamuona na alishafariki.
Ndio.
Ni nani?
Mdogo wangu.
Prophesy, man of God. Go deeper.
Yesu anakutenganisha. Ulikuwa unampenda mdogo wako sana sana, eh?
Sana. Ndio.
Mmekataa kuachana hata kufa. Anakuvuta. Wakati mwingine unajikuta unakula chakula naye kwenye ndoto.
Kabisa.
Ni kweli?
Kweli.
Prophesy. Go deeper. Yes, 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 yes.
Lakini mdogo wako hakunyongi, lakini ndiye anageuka na kunyonga tena. Lakini hujawahi kugundua. Yaani unapoona hizo ndoto unakabwa. Unakabwa kabisa kama ndio mapepo yanakunyonga. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu na kutenganisha.
Ndio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Vesto.
Eh?
Vesto.
Vesto.
Vesto, Vesto.
Vesto.
Ndio.
Nakutenga na Vesto. Nafsi ya Vesto iondoke ikuache. Name of Jesus.
Utamnyonga tena. Hiyo roho iondoke, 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 iondoke. 1, 2, 3.
Yes. Rika Saka.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wanaopewa unabii wanacheka, wanasema he, kumeumana. Ndio mtoto wa nani huyo? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Wa kwako? Ni mtoto wako. Amezaliwa na nani? Na nani? Baba yake?
Huyu hapa.
Ndio. Simama baba. Njoni hapa wote wawili. Pita tu hapa. Simama hapa. Nje. Umepita kwenye misukosuko mingi mpaka umetaka kukataa mtoto. Unataka kuruka.
Nabishanaga, nazozanaga.
Nazozana. Yaani hakuna siku imeitwa shikamoo. Hamna. Kuzozana tu. Mkifika ndani ya nyumba ndio mnaanza vita. Nyumba inakuwa ya moto. Mama, ni kweli? Nyumba inakuwa ya moto. Nimeitwa na Mungu.
Prophesy.
Hamtagombana tena. Pokeeni mtoto. Shikana wawili. Shikana wawili. Hivi hivi. Kuanzia sasa majinamizi yote yanakufa ndani ya nyumba. Hakutakuwa tena. Hakutakuwa tena na nguvu za giza ndani ya nyumba yako. Name of Jesus Christ.
Yes. Raka Saka Rabo Shando.
The name of Jesus. The name of Jesus.
Riba Shando Rika Saka.
Rika Sanda Yadabos. The name of Jesus.
Reka Saka Rabo.
Natoa kila roho iondoke.
Riba Shando Rika Saka Rabo.
Kila roho iondoke. Kila nguvu ndani ya nyumba ife.
Yes.
Ife, ife.
Yes.
Uchumi ninaufungua sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na kupatanisha na watoto wako.
Yes.
Na kupatanisha na watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Watoto wako watakuwa wa kwako, watoto wema waliofunguliwa.
Amen.
Kuanzia sasa nyumba hiyo nimeiweka wakfu.
Amen. Amen.
Wakfu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wana ushuhuda wa msumari? Haraka haraka. Shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Na wewe pia. Shika tumbo lako. Shika tumbo tu kitovu. Shika tu. Shika tu hata huyo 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 huyo. Shika tumbo lako. Kila network ya mapepo ninaizima ndani yako. Ninaizima. Kila network ife. Ife.
Yes.
Ife. Come out. In the name of Jesus. Come out. Toka nje, toka hiyo hewa. Kuna hewa imejaa ya mapepo ndani. Kuna hewa imejaa ndani.
Yes.
The name of Jesus.
Amen.
Roko shaka bika roho saba.
Rika Saka. Riba Shando.
Come out. Roho zote zinazoungana na ndugu zako. Roho zinazokamata ndugu zako kuingia kwenye laana.
Yes. Yes.
1, 2. Ninamkamata ndugu yako ambaye yuko mahali sio sahihi. Namkamata mtoto wako, shika tumbo. Nakamata mtoto wako. Nakamata mtoto wako ambaye anakimbia ndoa mara kwa mara. 1, 2. Shika kitovu kila mtu. Nakamata kila nguvu.
Yes.
Nakamata kila nguvu inayokufuata.
Yes.
Ninaifuata kule iliko.
Yes. Yes.
Kuna mahali tunafika na wewe unarudi nyuma. Tunafika mahali pa kuchukua ndoa yako, unarudi. Tunafika mahali pa kugeuza maji yaachie upite, wewe unakimbia. Na hesabu 1, Tunaenda na wewe, tunaenda na wewe, tunaenda na wewe. Nipe imani yako. Tunaenda na kamata pingu zilizoshika mtu, zilizoshika mtu. Nakamata mtu aliyoko jela, ninakamata mtu aliyefungwa, ninakamata kesi ambayo inataka kumpeleka mume wako jela, ninakamata kesi ambayo inataka kukupeleka wewe ndani. Tunakwenda mimi na wewe na kukabidhi haki yako kwenye hiyo hiyo barabara, na kukabidhi haki yako, na kukabidhi haki yako, na kukabidhi haki yako. Sema amen.
Amen.
Shuhuda za msumari wawili hapa, wawili, at least wawili. Msumari umefanya nini? Twende haraka haraka.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Amina.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Jumapili nilipokuja nilichukua msumari nikaupeleka nyumbani kwangu. Nikauweka mlangoni, nikaugongea leo hapo mbele ya mlangoni.
Utafanikiwa.
Jumanne nikaitwa kwa sababu ya kikao cha nyumbani kwetu Monduli.
Utafanikiwa.
Nilipofika nikakuta watu wote wameshaingia kwenye kikao. Nilibaki mimi tu ndo nasubiriwa. Nilipoingia wakaniambia umefika dada? Nikamwambia ndio. Wakaniambia wewe ndio umeteuliwa kufungua kikao.
Umeteuliwa kuunguza mapepo.
Yes.
Mtumishi wa Mungu, nikaomba, nikamaliza, nikakamata anga, nikakamata ardhi, nikamaliza. Nilipomaliza wakaanza kikao. Wakazungumza, wakazungumza, ilipofika katikati ikataka kuleta shida. Nikamwambia naomba tena dakika 5. Nikafanya maombi tena. Nilipomaliza mtumishi, kikao kiliisha salama. Nyumbani kwetu kulikuwa na laana nyingi, lakini ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii. Ninashukuru ule msumari niliochukua mahali hapa ulisababisha laana kufutika zote.
Yes. Rakashaka.
Halo, laana imeenda.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimeacha ndugu zangu wakiwa salama, mama naye
Na kikao kilikuwa kigumu haswa.
kilikuwa kigumu mtumishi, kwa sababu kulikuwa kuna malaika nane, kulikuwa kuna wazee wakubwa, lakini walishindwa. Msumari wa mahali hapa ndio ulikwenda kufanya mambo.
Amen.
Sema mkono wa Yesu uliopigwa msumari unalipa. Twende haraka haraka tena.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana mtumishi wa Mungu, kwa sababu kuna siku tena ya Ijumaa Kuu nilitamkia neno hilo, kaniambia wewe ndio wakwenda kupatanisha familia, na ndivyo ilivyokuwa mtumishi wa Mungu.
Nasema hapa na wewe, wewe ndio unaenda kupatanisha familia yetu. Mbona upokei?
Amen.
Wewe ndio utakwenda kuwa mpatanishi.
I receive.
Jinsi ulivyo watakukubali, maana sio wewe, ni Yesu. Pige Yesu makofi.
Amen.
Amina mtumishi.
Mwingine? Mbona wengine waliotendewa mambo makubwa wasimama? Mungu nisaidie watu hawa.
Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi.
Amen. Amen.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kanipa hata ujasiri wa kuweza kusimama hapa nilipo leo, maanake mimi ni mwoga sana kwa kuweza kumshuhudia huyu Mungu. Kwa kweli msumari mimi umenishangaza kabisa kabisa, kwa sababu uzao wangu wa kwanza hajawahi kunifikia mahali napoishi miaka 7, labda
Mtoto wa kwanza hajawahi kufika miaka 7, alafu umenyamaza kama umeshangaa.
miaka 7, mpaka huo mtaa napokaa wananisema na kusema kwamba mimi sina uzao, sina watoto, ndio maana nateseka. Lakini msumari umeniletea uzao wangu wa kwanza, amekanyaga mahali napoishi.
Yes.
Namshukuru huyu Mungu.
Ameleta na sukari,
Najua inakuja, amekuja na kinakuja,
lakini amekuja. Amen. Kwa imani kila kitu kinakuja.
kitakuja,
Hebu sema kwa imani kila kitu kinakuja.
kila kitu kinakuja.
Nataka nikueleze kwa sababu hata Ibrahim aliumba, mwisho alikuja kuamini. Na Isaka, hebu sema akapatikana. Na Isaka, Mungu haangalii nyakati, mradi umeamini.
Akapatikana Baba, akapatikana.
Amen.
Mungu hawai wala Lakini ukiamini ni hapa na hapa. Sema hapa na hapa. Mwingine? Au bado naye? Ndio. Mbona wengine waliotendewa? Kuna mtu?
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu baada ya msumari ule, hata katika kampuni ambayo ninafanya ambayo uliniombea nikaichukua hapa hapa madhabahuni, wamenikubali.
Kampuni ya utalii.
Ndio.
Sasa hivi ukae stendi ni mtalii.
Stendi ninakaa labda nikiwa mapumzikoni.
Unakaa labda kupoteza muda kuchukua 50,000, 60, laki.
Maana ilikuwa si kawaida, ni mtu ambaye ilikuwa sikubaliki, lakini baada kwa kumwona mtumishi ambaye mnamuona mbele yetu ndio aliyenisimamisha mimi, na ni vitu vikubwa kwa wewe ambaye umekuja leo juzi ndio usikilize sasa kwamba mtumishi huyu sio mtumishi wa kawaida.
Amen.
Na kutangazia hutaomba chakula tena. Hutaomba nauli ya kuja kanisani wala kwenda kuona ndugu zako. Bwana atakufanyia wepesi, wepesi.
Maana kiukweli kama ni mtu ambaye nilikuwa sikubaliki ni mimi ni wa kwanza. Na hata mtumishi alivyokuwa anamuita mamtumishi kwa ajili ya kuelezea vitu ambavyo vya uzamani ule, watu sipendi sana kuwasikiliza watumishi kama mamtumishi ambao mtumishi wanavyoongea. Ni sisi ndio tunatakiwa tueleze kanisa. Kama ni kuto kukubalika na kueleza tena ni mimi ndio nilikuwa sikubaliki. Hata wewe mwenyewe labda ungenikuta miaka hiyo usingenikubali, lakini unavyomwona mtumishi aliyekuwa mbele yetu ndio aliyonisimamisha mimi nikakubalika na nikaheshimiwa. Na sijaheshimiwa tu na Mwafrika kama wewe, nimeheshimiwa na wazungu
Amen.
Wazungu.
Yes.
Halo, wazungu. Naongea ile usikie vizuri. Wanamheshimu.
na wamenikubali kwa kupitia mtumishi huyu.
Na wanasema watakupa nini na nini sasa hivi.
Ulinitamkia kwamba nitaenda ng'ambo.
Pole pole basi.
Neno lile halijakaa tu, limeshakamata, ambapo ndugu yangu kashaenda juzi na amerudi. Yaani nimeanzia kwa ndugu yangu ambaye ndio kanipa connection ya kazi, ameshaenda na amesharudi. Kwa hiyo baada ya season hii inayoanza
Unajua mtu unaweza ukamwekea kazi ukakaa kama Yusufu, wewe ndio unatoa watu, wewe ndio unatoa watu. Alafu na wewe sasa, hebu sema na wewe sasa unatolewa. Zamu yako kutoka jela. Oh, sauti hamna.
Amen.
Zamu yako kutoka jela. Sema tena, zamu yangu kutoka jela. Mwingine aseme zamu yangu kutoka jela. Zamu yangu kutoka kwenye umaskini. Zamu ya nani? Zamu ya nani? Kwa hiyo sasa na wewe unaenda ng'ambo.
ndio inafuatia kwa sababu season hii ndio tunaanza season mwezi ujao.
Wamesema shule unaenda lini? Shule
Shule wiki ijayo ndio tunaingia darasani.
unapelekwa darasani?
Ndio yeye mwenyewe ndio mfadhili.
Amen.
Jamani, taratibu, maana mpaka mimi naogopa. Huyu narudia tena ujue, katoka chini ni mvuta unga. Unga alikuwa anajidunga mpaka anakuwa zezeta. Alafu ametoka namna hii, alafu usipige makofi.
Raka
Piga Yesu makofi ya juu.
Rika shando rika shaka rabo borika.
Namshukuru Mungu ya kwamba hata kiwanja nimekichukulia kwenye madhabahu hii na kuijenga nyumba nikaijengea kwenye ghorofa, maana miaka kama mitano
Kuna mtu ameniibia kule underground. Wale wezi wa underground waje hapa. Kuna wezi walienda underground. Naomba waje hapa. Niwape mengine tena. Wale wezi walioiba underground. Walioingia kule na kufanya maajabu, wakajenga au wakapewa magari. Simama. Kama ulienda underground. Ulienda underground, tafadhali. Leo utalipia 10,000 hapa. 10,000 leteni hapa haraka. Na renew dawa. Na renew dawa. Na renew dawa. Wewe ambaye hujaenda, utaleta sadaka, utanishika mkono. Uende underground na mimi. Na Jumapili nitakuja na misumari ya wale watu. Naomba usiwe mwizi wa misumari leo hii.
Ziko kule chini nazipika. Nahitaji kuni za kuchochea. Naziomba 10,000, njoo mara moja. Hata 20, 30, njoo. Hii hapa ndio imeishia hapa. Nenda katajirike. Hii hapa ndio imeishia hapa. Nenda katajirike kwa jina la Yesu. 10,000 na renew dawa. Hivi mbona mnaenda kwa mganga mna renew? Mimi nikisema na renew unaniangalia. Mganga anakuambia lete ni renew. Lete dawa ya underground. Inuka lete sadaka yote. Inuka lete sadaka yote. Inuka, inuka, inuka. Sitaki ukae. Kamata. Kamata kwa jina la Yesu.
Nikirukaruka, Hosana
Kamata underground. Kamata moto wa ajabu.
sha, nikirukaruka, Hosana
Kamata nguvu ya ajabu. Irudie tena kufanya maajabu. Irudie tena kufanya maajabu. Mbona wengine hawainuki?
yaniburudisha,
Nimesema yoyote.
nikirukaruka, Hosana
Tunaenda underground. Tunaenda underground. Tuende moja kwa moja. Kafanikiwe. Nenda kafanikiwe sasa.
yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana
Come on. Come on. Come on. Come on. Nenda underground. Nenda underground.
yaniburudisha, nikirukaruka, nikiimba Hosana yaniburudisha, yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana.
Nenda underground sasa. Twende tukafanye kazi. Twende underground. Underground. Twende kwenye maombi. Twende mahali na kufikisha mpaka unamuona Mungu live moja kwa moja. Panda ngazi, panda ngazi, panda ngazi. Panda ngazi. Lazima niwalazimishe utajiri ambao umeusahau. Leo watu wana imani. Natamka ya kwamba akutane na wewe mahali wamekuzuia. Underground. Underground. Vita yako ni ya Mungu sasa. Vita yako ni ya Mungu.
Bwana waweza, Yesu waweza,
Uwezo wako sasa wa kufanya kazi ndio huu. Huu. Uwezo wako sasa. Kamata uwezo. Kamata nguvu. Kamata nguvu. Kamata majibu ya karibu. Majibu ya karibu. Majibu ya karibu. Majibu yako ni leo leo. Leo leo. Leo leo.
Bwana waweza, Yesu waweza, nakuamini, nakuamini, Bwana waweza, Yesu waweza, nakuamini, nakuamini, Bwana waweza, Yesu
Majibu yako ni leo leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwenzako uwe mwaminifu kwenye fungu la 10. Mwambie mfanyie hivi, maana inakwenda kumwagika. Hujamfanyia, maana inakwenda kumwagika. Uwe mwaminifu. Usiku wa leo lazima upate cha kumtolea Mungu. Amen. Sasa tumemaliza. Nadhani Jumapili kuna shuhuda nyingi za misumari. Wengi wametuma kwenye simu yangu, wengi wametuma sana. Tutakwenda kuomba wote. Naomba wachungaji hapa. Naomba wachungaji hapa. Na nyinyi simameni. Tunaongozwa na askofu. Wachungaji wote, mama mtumishi, wachungaji wote, viongozi hapa. Hapa mbele. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya miujiza ambayo tumeipokea na mingine tunaenda kupokea. Na tunaenda kuomba kwa ajili ya Jumapili ya baraka ambayo wewe ndio utaitengeneza. Wewe ndio utakuwa mwakilishi wa Yesu.